Awali mlinitumia comment kwa namna moja ama nyingine, mkaniambia mbona tunawaona wengine tu, wengine hatuwaoni. Kuna mtu mmoja kutoka Iringa akanambia mtafute Luxy brother, tuna shida naye. Kwa hiyo nikaona sio mbaya sana, katika fighting zangu nikampata brother. Leo nipo naye hapa na tutaongea naye mawili matatu. Kabla ya yote, kwanza naomba ajitambulishe mwenyewe majina yake ambayo alipewa na wazazi wake, yani namaanisha baba pamoja na mama. Ukitoa ili jina la kutafutia ugali. Bwana kaka, mambo vipi?
E bwana, show nyama ni mwingi, tunasema Rebecca. Yani nikisema hivyo sio mpaka nivae kofia. Unajua kabisa mwamba huyu hapa. Noma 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 noma.
Bwana, nikikuangalia kuanzia chini kati, yani kuna something fulani hivi naipata.
Hatari.
Unaweza kuniambia gharama yake kidogo?
Amna kawaida, watu wasiogope. Ujue sisi bwana ma celebrity ndio vitu kwa kawaida. Yaani mimi sina kitu cha ajabu. Umeona ile hapa hii t-shirt, hii t-shirt la kupewa. Hii hapa hii jinzi kama kawaida 18,000, 20,000, kiatu hicho ndio labda utakuta 80,000. Kapelo hizi ni 10,000, hapa simu hii ndio kidogo imepanda panda bei hivyo. Kwa hiyo unajua tena simu sio kitu cha kuwa nacho kimoja. Yaani mke wewe naye mmoja, hata simu naye wewe naye moja. Na kwa hata na simu mbili kidogo maisha yanakuwa sio mabaya sana. Lakini watu wasiogope eti kusema ndo superstar anajigharamia anabutuka, lakini mimi hapa nikijiangalia hapa, japo hata kama nimefika laki ngapi, 150,000, 200,000 sio issue sana kwenye mavazi, ila kwenye simu huku achane napo kutaumiza kichwa.
Bwana, watu wanatamani kujua jina lako la ukweli kabisa. Jina lako la ukweli unaitwa nani ambalo
Eh bana, mimi bwana naitwa Lux. Ndio jina LXY ndio jina langu, lakini jina langu la ukweli wewe achana nalo litaumiza kichwa bwana.
watu wanaweza wakapiga humo?
Sasa watu wanapaa sana siku hizi mwanangu, watu wanapaa, sio mchezo. Kwa hiyo wabaki tu hapo kwenye Luxy. Mimi bwana naitwa Luxy, Instagram Luxy, YouTube Luxy, TikTok Luxy, kote kote ni Luxy. Alafu ndio jina ambalo naona kama limekaa sawa sana.
Luxy, kwa maana ya kwamba mtu akiwa anahitaji kufanya kitu na wewe, namaanisha kwamba mtu anatamani kufanya jambo. Ina maana kwamba kwenye mitandao ya kijamii unapatikana huko masaa 24, si ndio?
Yes, yes.
Na kama mtu atakuwa anahitaji namba zako za simu,
Namba zangu za simu anakuja DM nampa. Mimi mbona DM najibu tu, sina kelele. Namba ya simu nampa. Alafu pale pia Instagram kuna namba ambayo iko available muda wote, inapatikana no calls, WhatsApp iko fresh. Unachukua tu pale unanicheki, vitu vingine vyote vitaanzia hapo. Mimi namba ya simu nakupa, sina kipengele, ila ukija kikazi sasa ndo tutakuja na mazungumzo mengine tukae. Unajua swala la brand ni kitu kingine. Yaani mimi siwezi tu ukaniambia kwamba eti nataka nifanye kazi basi nikwambia okay fine. No, mimi sio Yesu, yani nikaa na moyo huo. The meaning mpaka umekuja kuna kitu umekiona kutoka kwangu unahitaji tufanye kazi, basi tutazungumza kikazi kazi. Yaani simple tu tutaongea, tutaelewana, basi tutafanya kazi. Lakini sio tena ndo nani, kwa sababu unajua mtu mpaka umekuwa hivyo ambavyo ulivyo, the meaning umejitengeneza, umejigharamia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu asiogope na wala asione ni rahisi sana, ila ni mambo tu yanazungumzika.
tuanzie hapo hapo kwenye kujigharamia. Yani ina maana kuna changamoto gani kubwa ambayo wewe ulipitia mpaka hapo ulipofika ukasema hii siwezi kusahau kwenye maisha yangu?
Mimi kwanza hicho kitu nilikuwa sikipendi. Yaani kuna watu walikuwa wanasikia, oh, mimi sijui nilifanya hivi, nilipambana, sijui nilifanya. Mimi nilikuwa sipendagi kuzisikia hizo maneno. Lakini kumbe mwisho wa siku bwana, yaani mimi nikikwambia sasa hivi nimepungua. Sasa hivi kwa sababu kuna issue moja nilikuwa naifanya miezi miwili iliyopita hapo, ilikuwa inanigharimu sana, lakini kwa sasa hivi nimepunguza kile kiwango changu. Nikwambia mimi bando kwa kila siku naiona natumia 12,000 kila siku bando. Yani unaposti tu kitu ili mtu aone, afu mwisho wa siku mtu anakuambia mbaya, sio nzuri, sio nini, sio anaelewa. Lakini mimi imenigharimu ile 12,000, yani daily unaiona wewe, mimi natumia 12,000 ya bando. Sasa kwa namna moja ama nyingine huwezi tu ukaja ukaniambia tufanye jambo afu nikakwambia okay sawa. Hapana, lazima nitakwambia kuna vitu utabidi uvilikave, umeona hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa kuna gharama za pale za assume kwa sasa hivi ndo natumia 12,000. Tena nimekwambia kwamba nimeshuka. Lakini mara kwanza mimi nilikuwa natumia 30,000. Yaani miezi miwili iliyopita kuanzia mwezi wa 11 kurudi nyuma mpaka mwezi wa 4 mwaka jana nilikuwa natumia 30,000 kila siku kwenye bando, kila siku. Sasa mpaka ilipofika mwezi wa 11 nikaona ngoja kwanza nipumzike. Kwa sasa hivi nimebaki kwenye 12,000. Sasa kwa namna kama hiyo ukiniambia kwamba umekuja kwangu lazima tutakuja. Yaani tutazungumza, ni vitu ambavyo tutakaa chini tutazungumza kwamba unataka tufanye kazi, sawa tutafanya mfumo huu, mfumo huu, mfumo. I'm sure utakuwa mfumo rafiki kwake na kwangu. Kila kitu kitakuwa under control, fresh.
E bwana, umesikia hiyo? Usione mtu kaposti clip yake ukaona yani kama bando ya buku GB fulani hivi au kama bando ya buku mbili. Hapana, Luxy kwa maelezo yake kuanzia miezi 4 au mpaka 5 nyuma iliyokuwa imepita mpaka hapa alipofika, Day one alikuwa anatumia 30,000.
Yes.
30,000, yani elfu kumi, elfu kumi kumi tatu. Lakini sasa hivi anasema Mungu amemuona kidogo, amempush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anatumia shilingi 12,000 kila siku. Ina maana hapa leo nafanya naye interview, inawezekana ikawa asubuhi, mchana ama jioni hii ya leo 12,000 ikamuhusu
Kila yes, 12,000 yani kwa mimi bado najiona kuna watu watumia bando kubwa unajua. Yani unaweza kusema mwamba anajimwamba fai 12,000 ni nyingi, ni muongo, basi okay, amtafute rafiki yake ambaye labda anamiliki online TV, au kama atakuwa mgumu amtafute rafiki yake ambaye anamiliki Instagram account, amuulize atumia bando la shilingi ngapi, ndo atanielewa.
kwa siku.
Sio lazima labda aje kwangu au aamini mimi ninachokisema. Lakini mimi sio sijui vipi, mimi sipendagi mambo ya kiki wala unafiki. Mimi kwa siku natumia 12. Tena hapo ndo nikikwambia hiyo 12,000 natumia, sijaingia Insta live, sijaingia TikTok live. Yaani hiyo ndo umeposti tu, umeingia, kwa sababu mimi kwanza ni mtu wa kudownload sana footage. Nachukua footage na download huku. Nisha download clip hadi ya nusu saa, alafu neno ninalotaka alipo. Yaani una download kitu cha nusu saa kina GB 3 au 4, alafu neno unalolitaka, yani si unajua zile za kuunganisha zile. Unataka labda mpenja akakujibu hivi, alafu mwisho wa siku umo hajaongea hilo neno. Kwa hiyo unabaki na kitu cha nusu saa nzima, yani watu wametangaza mpira nusu saa nzima, neno unalolitaka wewe alipo. Ngoja kwanza Mo naona ananipigia. Tajiri nimeiona. Asante sana kaka. Mo, unazungumza naye.
Sawa, nimeona.
Kwa hiyo ni vitu vya, alafu mimi zamani nilikuwa nasema mimi siwezi kumpa mwanamke sijui 100,000. Ila kumbe ukiona hivyo ujue hiyo level kufika. Mimi nikikwambia sasa hivi naonga hadi 500,000 hadi milioni. Haki ya Mungu, yani sina hata nyama, umeona nimevaa t-shirt hii ya msaada nakwambia, lakini mimi naonga hadi 500,000.
Kawaida.
Sasa wewe unaweza kuona kwamba huyu mwamba mbona eti 10,000, 10,000 ni hela nyingi sana, mimi siwezi kuweka bando la 10,000, napata nini? Mimi ndo linaniweka mjini. Yaani mimi hata kama itakuja itasema kwamba bando limepanda, still lazima nipambane niweke hilo bando, kwa sababu hilo bando lazima niligaramie, nijigaramie. Unajua ukifanya kazi kuna kitu kinaitwa return. Yaani ukishapata matangazo, let's say matangazo umepata, basi unatakiwa ufanye kitu ambacho kitakufanya wewe uendelee kupata matangazo na kukupa zaidi na zaidi na zaidi. Sasa ukisema umepata tangazo then huweki bando, watu watalionaje hilo tangazo? Kwa hiyo ukipata tangazo unachukua kiasi fulani, nasema hii nitavaa. Hii ndio maana nimekwambia hichi kiatu ni 85,000 hichi.
Yeah.
Umesema nasema nipata tangazo nachukua hapa, itabidi nivae kiatu ili nionekane kidogo nipo smart, itabidi nivae jeans, sio tena unavaa jeans 13,000, itabidi uvae jeans 40,000. Unachukua jeans kama hiyo, unapiga, unasema hapa sasa itabidi nibadilishe na simu maana nimetoka kule. But mimi simu 900,000 hii, kaangalie, mimi situmii, yani achaneni na maneno yangu yale ya Instagram sio wapi. Mimi natumia hii ni Tecno Camon 18 Premier. Ingia hapo kwenye Google iangalie bei. Hii hapa ni Samsung S23. Ni simu za kawaida, ila kaziangalie bei yake ndio utaelewa. Kwa hiyo sijue tu kwamba eti kuna makampuni na simu nini, kaangalie, jaribu ku Google. Angalia bei hapa, angalia hii 18 Premier, angalia bei hapa ni Samsung A23. Bei zake zimechangamka, lakini kwa nini? Ni kwa sababu nataka nikiongea sauti yangu iwe clear, basi nitatumia Samsung. Nataka picha itoke huku, basi nitaishi huku, nitapata picha clear, watu watakuja wataenjoy kazi. Lakini sasa shida ni ile, kuna ule ujinga fulani, yani mtu anakaa kijana anasema, mimi mademu wote hawa, mimi demu simpi hela. Bro, utatembea na mabeki tatu. Lakini kama unataka pisi lazima utoboke, yani lazima.
Iliyonyoka
Wewe ukiona hivyo, yani labda umechukua kujiuza. Lakini ukitaka pisi iliyonyoka kabisa, wewe sijui 50,000 laki, ni kama kukohoa tu au kupumua, ni kitu cha kawaida. Na kweli ukitoka naye sehemu unasema kweli, mimi juzi nilikuwa wapi hapo sijui, nikipataje nitakuwa nimewapa promo pale, nimefika pale nimekula ice cream 19,000, inaitwa milkshake 19,000. Na wakati ukija huku kwetu ice cream shilingi 150.
mpaka 100.
Mpaka 100. Lakini mwisho wa siku nikasema fresh kwa sababu ni relax. Nikachukua mwanangu nikasema ili nitalipiga picha mpaka linaisha ili wajue. Sasa we mimi sikufichi, unajua kuna lifestyle, yani kuna maisha ya kawaida ambaye nikitaja watu hapa mambo yatakuwa mengi, lakini nikwambie kula ugali na dagaa sawa. Kisha kula ugali na dagaa kuna samaki wa kukaanga, samaki wa kukaanga buku, unga 500 au 100 ngapi, umekula ugali wako umeshiba. Toka zako hapa, chukua kidaladala chako Posta. Posta kuna hoteli kule juu ya gorofa, gorofa 8, gorofa 9. Unaingia kule. Ukiingia pale ice cream milkshake ya kawaida 8,000. Chukua milkshake yako. Kuna jengo moja linazunguka lipo kule town. Piga picha kwa engo hii, piga picha kwa engo hii, piga. Tisha watu. Yaani unajua sijui umenielewa? Tisha watu, watu wakikuona, mwamba sijui vipi. Kumbe ile 8,000 ulokula buku mbili nauli, huko nyumbani umekula buku jelo, 15,000 hujaimaliza. Mtu anakuona, mwanangu katoboa.
Mvimbaji.
Mvimbaji, kumbe umepiga tu mahesabu kakaa chini. Unajua watu wanasema mimi siwezi kwenda kula ice cream. Kaa. Wenzako wanahadisia story, utakuwa muitikiaje?
Kwa hiyo Luxy, unataka kunambia kuna level ya maisha ukifika inabidi uachane na level fulani ili uingie kwenye level fulani.
Maendeleo ndio yalivyo, tafuta watu walioendelea. Yaani kaa na watu walioendelea, wasikilize. Wamepita wapi, wameenda wapi. Huwezi kupata connection uswahilini kwenye kijiwe cha kahawa. Pale watu, yani ukikaa kwenye kahawa pale, si wazalau. Ila katakao kaa pale wote madalali watakwambia mimi hii, umeona hii Kinyerezi, Kinyerezi. Anasema Kinyerezi yote hii, hii nyumba ile pale ilikuwa nani, ilikuwa nani, afu mwisho wa siku yeye kapanga. Sio, unanielewa? Sio kwamba nawadharau, nawaheshimu, lakini kuna watu wanatakiwa ukae nao kwamba huyu mwamba akatoboa. Msikilize stori zake. Amepita wapi, amepita wapi. Sio unakaa na mtu kutwa mademu, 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 kutwa ba ba ba, kutwa sijui kuvuta kuvuta. Then hivyo vitu wewe havikusaidii kokote. Yaani unaweza kukaa na kampani unawanao na kubali, lakini ukimwangalia huyu anavuta sigara, huyu anakunywa, yule anafanya nini, afu wenzako wote wanakaa kwao. Wewe umepanga, mnang'ang'ana kwenye chumba kimoja 30,000 unamblock hadi mwenye nyumba. Lakini ile ndo kampani yako, huwezi kuendelea. Kwa hiyo unatakiwa utafute mtu kajenga. Mtu anaishi kwake na wangu ulijengaje? Ambia mwanangu hizo hizo bukubuku hizo. Mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi. Hata mimi kuna watu najifunza. Mimi sikufichi, kuna mtu sijamfollow lakini namfuatilia balaa. Kwa nasema okay, huyu anafanyaje, anapostije, anapigaje viewers, anafanyaje? Si hata kama umpendi, sio lazima umfollow, unamfuatilia tu mtu unajua, ngoja na mimi nifanye hivi. Luxy umpendi labda kwa sababu wewe ni Yanga, kwa sababu wewe ni Simba, kwa sababu wewe ni Namungo. Lakini kuna vitu mbona anapiga viewers, anapataje followers kila siku anaongezeka? Basi wewe usimfollow, pita tu kwenye page yake, angalia anaposti nini na nini, anafanyaje userious wake, anafanyaje. Kujifunza mwanangu kwa aliyefanikiwa sio dhambi, hata kama ni adui yako. Sasa shida ni kwamba sisi tupo kwenye ile imani ya kwamba analoga, sijui ana boost, anafanya nini. Watu watabutua tu, utajenga. Wewe unamuona watu wanaishi kwenye nyumba kama hii, nyumba zaidi ya 400,000, anakaa muuni tu mshenzi mshenzi mmoja ambaye hata darasa la 7 elimu hana. Sio, unanielewa? Lakini kuna mtu anacheti. Mimi nikikwambia nina mwanangu kasoma China, akachukua sijui stashahada, sijui degree, sijui kikubwa ni nini kati ya stashahada na degree, mfundisha kubandika sticker. Babake akamnunulia mashine kutumia ajui. Yaani mimi ndo namfundisha. Wewe inafanya hivi, inafanya hivi. Simcheki. Ila kuna muda kipaji kina nguvu. Yaani mimi sikufichi. Mwenye elimu mheshimu, ila muogope mwenye kipaji. Kwa sababu mwenye elimu utajifunza ile elimu yake uipate. Hata ukizeeka utaipata. Mwenye kipaji yani never.
Ni unique from God. Yani
Nakwambiaje, mheshimu mwenye elimu, muogope sana mwenye kipaji. Yaani mwenye kipaji atakata miaka 70, akija akibutua tu ile pale. Lakini mwenye elimu kwanza ina process. Hapa hivi, hapa hivi, vitu vitakuwa vingi. Usimdharau, mheshimu kwa sababu ana elimu tayari. Lakini muogope mwenye kipaji.
Luxy, unataka kunambia wewe kuna watu wanasema kuboost ama kufanya promo kwenye YouTube ile. Yani YouTube yenyewe kuna sehemu pale imeandikwa jinsi ya kupromote video zako ili ziende. Ili swala upande wako wewe unalichukuliaje?
Mimi kwanza nikwambie, mimi sio mtaalamu wa YouTube. Kwa sababu nikikwambia hivyo maana yangu ni kwamba mimi hata ukiangalia YouTube yangu haiendi hivyo. Lakini mimi najua baada ya YouTube napiga wapi? Mimi napiga Instagram. Kwa hiyo YouTube kuna watu ambao wanaweza, wanaijua vizuri. Mimi naijua Instagram. Lakini kuna watu wanaijua vizuri YouTube, yani wanapiga viewers. Mtu ana account na video moja au mbili lakini anapiga viewers mpaka milioni. Wakati mimi nina account na muda kibao hapo nimejitahidi, nimepiga 100, 200K, 300K, nimejitahidi. Lakini kuna mtu hapo anapost video siku tatu viewers milioni. Kuna watu wanaijua YouTube. Lakini mimi sijui tu, mimi naijua Instagram, najua hapa ni kaengo gani, nipigeje, saa ngapi, muda gani ni post, niende. Kwa hiyo kuna watu kama kuna hiyo ya kuboost, basi Mungu awatie neema al-Maula wal neema al-Masir. Mimi Muislamu juu. Kwa hiyo lakini watu wengine kwa hiyo kwa sisi wa Instagram watu wache na Instagram wetu.
Nakubali.
Sisi acha tuposti matangazo ya uganga kule.
Ina maana huko wakuache.
Instagram mimi napambana usiku kucha. Yaani mikwala mingi kudadadeki leo umewapostia upo huku. Sio unaposti sijui upo vibaba vya ajabu ajabu. Unapostia uko kwenye ile hoteli unaonyesha gorofa limeenda juu. Kafikaje? Kesho kesho kutwa nitapostia niko airport pale.
Hizo ni exclusive hizo.
Tena nimelopoka.
Inalipaje Cheka Tu upande wako?
Hapana, Cheka Tu mimi huwaga naheshimu watu. Yaani katika ili ufanikiwe lazima uheshimu watu. Mimi naheshimu Cheka Tu, naheshimu watu baki pia kwa sababu ni sehemu ambayo watu wanapatia riziki. Mimi naheshimu japo mimi sipo kule au sijawahi kuwepo, lakini Naheshimu zile sehemu kwa sababu naamini kuna watu wanakula kupitia ile kazi. Kwa hiyo na respect mzee, kumchekesha mtu ambaye tayari ana vikoba, ambaye anadaiwa madeni, ambaye katoka kuachwa mzee, ni sio kitu kidogo. Ni kitu kikubwa. Watu wanaenda pale wanacheka. Alafu mimi nikwambie hata hizi kumuona kwa mfano huyu kameramani wako hapa anachokifanya, na kuna kameramani ambaye anarusha tukio live. Huyu ana nafuu kwa sababu kwamba hapa Luxy atakosea atani edit. Lakini kuna mtu yuko live anatakiwa apeleke, yani sijui anasema ile live ya sijui tusemeje kwamba papa, yani haina editing tena kwamba kama umealisha. Sasa ile ni kama ya aina hiyo kwamba unatakiwa umchekeshe pale ukibuge, afu ile inakupa majibu pale pale kwamba unatoa mashine ambayo wewe ilikuchekesha na crew yako wote walicheka, afu watu wanakuta wanakuangalia. Unaelewa? Sasa pale ndo unatakiwa uchekeche, yani pale pale pa pa pa. Kwa hiyo unaweza kumuona mimi na respect sana wale washikaji wanaochekesha kule. Na respect. Japo mimi saa hizi ukinipa pale mimi nitaenda kuchekesha. Kwa sababu kwamba tayari najua watu wananijua, Luxy anajulikana. Nichekeshe nisichekeshe watu watajua huyu Luxy.
Watacheka.
Sijui umenielewa? Lakini kuna muuni huyu akishika ile mic, akikaa mpaka yeye mwenyewe anasema huyu jamaa fala sana, huyu jamaa boya sana. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi na respect Cheka Tu, na respect nani watu baki wale wote ambao wanachekesha majukwani. Mimi nawaheshimu sana bro. Bila kujali nipo au sipo, kwa sababu heshimu sana kitu ambacho kinampa mwenzako ugali. Siku moja utakuja kuona faida yake. Kwa hiyo na respect sana wale wamba.
Luxy.
Jamaa anaongea mpaka kastaki. Eh bwana, hii inaitwa, ngoja niache, ngoja nimsaidie.
Subiri, subiri.
Eh bwana, hii inaitwa Jahuu TV na mtu kwa nguvu anaitwa Rebecca. This is Luxy. Usisahau kusubscribe YouTube channel yao. Hapo story zote za wajanja, ma star, ma celebrity, ma underground, kila kitu. Na hawa wanadili na vitu vingi, sio kwamba labda tu sijui useme sijui udaku sijui nini. Kila story utaikuta hapo. Na huyu hapo unayemwona hapa ni mwamba mmoja hatari sana. Mimi ni Luxy, tuendelee.
Komediani gani ambaye wewe unamkubali kwa sasa?
Kwa sasa hivi
Ukijitoa wewe mwenyewe.
kwa kwanza katika vitu ambavyo umenisurprise hichi. Sasa hapa nani hapa? Ngoja. Comedian, wachekeshaji. Ambaye anafanya kitu ambacho mimi sasa amesema comedian sio wale wa stand up eh.
So a stand up comedy.
Comedian tuko ngapi? Comedian. Bana mimi na siwaoni bana.
Ukijitoa wewe mwenyewe kwa hapa Tanzania.
Mimi sasa labda
Ili mradi awe comedian.
Kuna mmoja jina lake simjui. Kuna mmoja anasemaje? Nimesema hivi, nikilewa mniache. Yule jamaa yule, yani unajua kumkubali mtu sio nakupenda, sio nimekufala, sio. Yani nimeangalia tu nimeielewa kwa sababu vile anavyofanya, yani mimi nimependa tu kwamba anampromise mtu afu mwisho wa siku ipo kwenye ulevi wake. Kesho yake akija kuambiwa anasema lakini nilikwambia nikilewa mniache. Kwa hiyo mimi huwaga namwangalia tu yule mwamba, jina lake simjui kusema kweli. Namuonaga TikTok nafikiri ndo namuonaga sana hivyo. Kwa yule mwamba namkubali sana. Wako wengi, yani wengi na waheshimu, wengi na wakubali, na najua wengi sana. Lakini kwa kipindi hichi cha siku mbili hizi, siku tatu kuja hapa nilicheka sana kwa vitu vya yule mwamba.
Okay, ni Luxy. Naamini kuna kitu unatamani kusikia kutoka kwake. Wewe kama shabiki, kama mtazamaji wetu.
Nimeoa. Unataka kusikia nini? Nimeoa?
Sijauliza huko.
Okay, sawa, sawa, endelea.
Lakini nafikiri atakuwa anataka kumtambulisha mke wake, maana yeye mwenyewe ndo kaingia kwenye pointi yangu.
Baby, Lazizi, nitie baby hapa.
Anauliza kwamba ameoa.
Baby.
Watu wanatamani kujua Luxy vipi kuhusu mahusiano yako.
Anakuja.
Anakuja.
Matoto njoo, anakuja. Na of course ni piskali kwa sababu mimi ni, unajua hakuna mtume mweusi.
Kweli watu
Sisi mitume yetu yote ni weupe. Na mimi unaambiwa kabisa chagua rangi ya ubwabwa. Si unajua kwa ndio maana ukaita ubwabwa au ugali. Na of course nimechagua na piskali. Anakuja utamwona. Ni mtoto mzuri, mtoto kanyoka, chuchu chake kiuno kamba shepu pila, rangi ya mtume, namba E 9999 EZZ.
huyo ndo anamaliza 500,000 500,000 500,000 zetu hizo.
Mama watoto. Kusema kweli hela zangu, kusema kweli yule mtoto mganga wake fundi. Rebecca. Mganga wake fundi. Mganga wake fundi kusema kweli bwana, ambaye nilionaye mganga wake fundi. Kwa sababu sitaki niwahadisie kwamba huwa anafanyaje anafanyaje, lakini neema al-Maula neema al-Masih. Yaani kusema kweli kwenda kazini unaenda unajisonya. Yaani muda wote unataka mama lete mama lete. Kwa hiyo sio mbaya yani.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako brother.
Bwana pamoja sana, mimi ni mtu wa nguvu naitwa Luxy. Bwana usisahau kusubscribe Instagram, YouTube na TikTok.
Pia hawa jamaa bwana wanaitwa Yahoo TV. Subscribe channel yao, sio mpaka tulogane. Hivi vitu vingine ni mambo ambayo yanazungumzika, nyinyi watu wazima, wanatakiwa tu subscribe YouTube channel ya Yahoo TV na vitu vingine vyote vitanzi yako. Rebecca.
E bwana, nilikuwa na Rax. Nashukuru sana kwa taimu yako. Mimi naitwa Msafiri, ni mtu ninaitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Chao.